Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإنسان مكون من ثلاث: البدن والعقل والنفس. فهذه هي الأجزاء التي منها يكون الإنسان، وهذه الأجزاء تصح وتمرض، وحتى يكون الإنسان سويا فلا بد من التوازن بين هذه الأجزاء الثلاثة، فإن أصيب جزء منها بأذى تأثر بقية الأجزاء. وأعقد الأجزاء من هذه الثلاثة النفس والعقل. فمعرفة الإنسان بالنفس ضئيلة، فالأمر كما أخبرنا الله في كتابه: ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فاتقوا الله عباد الله، واعتنوا بصحتكم البدنية والعقلية والنفسية، وعالجوها إذا اعتلت. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonyesha utukufu wa binadamu na fadhila za binadamu kwenye Qur'an alituambia, wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu alituambia katika aya hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia nyinyi wanadamu ma fi samawati, zote zilizoko kwenye anga za juu, wa ma fi al-ardi, na zilizoko katika ardhi, jamia, kwa jumla, minhu, kutokana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hilo la Mungu kuwasakhirishia wanadamu vitu mbalimbali na viumbe tofauti tofauti ziliomo mbinguni na ardhini, ni kuna aya nyingi, dalili nyingi za kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, na pia kuonesha utukufu wa binadamu akilinganishwa na viumbe wengine. Si kwa yoyote, liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu ambao wafikiria na kutamali na kutia mambo akilini. Hii ndio sifa Mwenyezi Mungu aliyompa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjua binadamu kwamba lao atakuwa mamlaka yote haya kisa watu tu yao, basi huenda akatakabari mno. Kwa mahali pengine akatuambia wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu huyu huyu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsakhirishia zote za mbinguni za ardhini, akiweza kuzitumia azitumie kwa manufaa yake, lakini yeye mwenyewe Mungu atuambia wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumbwa asili yake ni kiumbe dhaifu sana, ambao hana uwezo wowote wa ziada. Na udhaifu wa binadamu waonekana kwa sampuli nyingi sana. Kwanza kabisa chanzo chake cha kuumbwa kwake, ukiangalia umbile la binadamu ni zitu zitoto mno, zikitangamana zikaenda mpaka ukawa wewe binadamu, ambazo hata kwa ito huwezi kuziona mpaka utumie kifaa maalum kuangalia ile asili yako, mbegu ya babako na yai la mamako. Binadamu ni dhaifu, udhaifu wake waonekana namna aliyo, kwamba huwa ni kitoto, kijana katoto, hana awezalo, kisa kaishi kaishi mpaka karudia tena utu uzimani, kama sura waliokuwa mazaidi.
ya alokuwa katika utoto wake. Binadamu ni dhaifu, ukiangalia zitu kama hafifu kama mbu, aweza kumhangaisha binadamu mpaka kumsababishia mauti. Mbu tu ambao ni kitu, yani kuna mifano mingi ya kutuonesha udhaifu wa binadamu. Katika udhaifu wa binadamu ni kuwa kupata maradhi, na binadamu ni mpandamano wa zitu zitatu. Binadamu ni kiwiliwili, binadamu ni nafsi ama ruh, na binadamu pia ni akili. Hizi zitu zitatu ambazo ndizo humfanya mtu awe binadamu ni kama mawe ya meko. Sharuti zote zitatu zende sawa sawa, kwa hiyo kuna ile ya kula balance sawa sawa. Meko iwe moja likiwa fupi katiti, sufuria haitoketi sawa sawa, itabidi uinulie ile lingine. Moja likiwa refu zaidi ya mangine yao yao haitoketi. Na binadamu namna hiyo, sharuti hizi zitu zitatu, mwili wake, akili yake na nafsi yake ziwe ziko kwenye hali ya sawa sawa, ndio leo binadamu wake utakuwa umekamilika. Amekuwa ni mtu aweza kufikiria mambo, aweza kutoa maamuzi, aweza kufanya kadha na kadha. Lakini moja katika hizi zikiwa na tofauti, ile tofauti huenda kwa zingine zote. Mwili ukiwa una uwee sampuli kadhaa, ruhu yake, nafsi yake huathirika, akili yake huathirika kwa uwe ule. Akili pia ikiwa imedarika mahala, kiwiliwili pia nacho huathirika. Nafsi namna hiyo, yani kuna mwingiliano baina ya vitu vitatu hivi. Na katika hizi vitu vitatu, kitu rahisi ambacho binadamu akifahamu ni kiwiliwili chake. Binadamu yoyote, si lazima tabibu na daktari, aweza kutambua kwamba mwili wangu una tofauti. Kiona tu kiwango cha joto kimepanda, tawe hili ni homa. Kiona kitu muhairi itakuwa, kiona hapati choo tatambua mimi nina tofauti. Yaani ni rahisi sana kutambua mwenyewe kwamba mimi mwili wangu una tofauti. Na upande mwingine nao madaktari, matabibu wamekwenda mbali mno katika kuweza kuuswarifu na kuutibu mwili wa binadamu. Kwa upande kiwiliwili, alhamdulillah, binadamu amepiga hatua kubwa upande wa matibabu, lakini tatizo liko kwenye hizi zitu ziwili zingine. Mwili alhamdulillah, binadamu kutoka hapo kae ameufahamu mwili wake kwa kiasi kizuri mno, amefahamu viungo ziliomo ndani na kazi zake na kila kitu. Sasa tatizo liko katika an-nafs na katika akili. Hizi ziwili, maarifa binadamu kuyua nafsi yake ni machache mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume sallam, wayasalunaka ani ruh, nafsi ni ruh, wakuuliza hawa watu kuhusu ruh. Ni nini ruh? Mwenyezi Mungu akamwambia quli ruhu min amri rabbi, usiwape jawabu ruhu ni nini, lakini waambie kwamba ruhu ni katika mambo mahsusi ayayuwao zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio yuwao masala ya kuhusika na ruhu. Wama utitu min alilmi illa qalila, na nyinyi wanadamu kwa moyo roho mnayo nyinyi kwenye ziwiliwili zenu, lakini maarifa yenu kuiua ruhu na kuifahamu matatizo yake na shida zake ni machache mno. Binadamu anachokiua kuhusu nafsi ama ruhu ni maarifa machache mno yakilinganishwa na maarifa mengi, bahari ya maarifa alionayo kuhusu mwili wake. Kwenye ruhu hukaribia kuwa sufuri, yani maarifa alionayo binadamu ikilinganishwa na maarifa yake ya kutambua mwili wake. Kadhalika akili ni namna hiyo hiyo. Hapa ndio kwenye tatizo sasa, kwa kuwa kitu hukifahamu ukihisi, kikiwa na dosari yoyote wewe huwezi kutambua. Si kama mwili. Mwili ukidarika kitu umeweza kuona kwamba wewe hapa hili ni ishara, ni signal kwamba hapa kuna tofauti, rangi mbili ya hospitali, rangi mbili ya kadhaa. Lakini ruh na akili ni zitu ambazo kwamba binadamu hazioni, hawezi kuzidara, maarifa yake ni machache mno kuhusu hili. Yao kamuuliza mtu akili rangi gani, atakuambia. Hakuna daktari mmoja ulimwenguni amezoiona akili mmoja hakuna. Kile alikionacho wao ile ni bongo, na bongo hata ng'ombe unalo. Kamuuliza mtu akili ni nini, hawezi kupa definition ya akili, akili ni kitu gani? Na kila mmoja hataki kuambiwa hana, kila mmoja hakubali, lakini ikiia hiyo akili hakuna aweza kukueleza kwamba akili ni kadha. Kama sura mtu hawezi kueleza roho iko sampuli gani, lakini ni zitu tuamini kwa yakini kwamba ziko na watu wanazo. Bongo ni kiungo kama viungo zingine, kama figo, kama moyo, kama ini, kama chochote kingine, ni kiungo katika mwili.
Lakini bongo sio akili. Kama bongo ni akili, hata ng'ombe angalikuwa una akili. Mahayawani wengi takriban wote wanayo magongo, lakini kuwa na akili kitu kingine. Sasa hii akili ambayo binadamu haifahamu ikiaiye, ndiyo ambayo nayo huua, yani kuwa hupata maradhi, kuna maradhi ambayo yakuliwa mental health, yani afya ya akili ama mental illness, magonjwa ya akili. Haya yapo. Na ni kitu very complicated ambacho yani cha tatiza tatiza sana, hata wataalamu hutatizika wakati mwingine kuyatambua mambo kama hayo, lakini yapo. Na munasaba mimi kwa khutba kuhusu mambo ya akili ni kwamba tarehe 10 mwezi huu ambao umalizikao, ilikuwa ni Jumatatu, ilikuwa ni hii siku ulimwenguni ilikuwa aina Mental Health Day. Mental Health Day, yani siku ya kuhamasishwa watu kuhusu afya ya akili. Ikiwa kuna afya ya akili, ina maana kuna na maradhi ya akili. Angalikuwa kuna afya ya akili kama hakuna maradhi ya akili. Sasa kila mmoja huona kwamba akili yake ina afya, iko sawa, hatambui kwamba ina na taksiri, ina na makosa, hakuna fahamu. Sasa kuna akili huwa pata maradhi, kuna na nafsi nayo ina maradhi yake, na haya maradhi mawili haya ya nafsi na akili huwatatiza watu wengi, hata kufahamu haya yako upande gani, yako upande wa nafsi, yako upande wa akili. Wengine hawafahamu, hawatofautisha, huwatatiza sana. Lakini kwa ufupi, maradhi ya akili, ikiwa mtu ana maradhi ya akili, ye mwenyewe huwa haitambui kwamba ni muwe. Pengine hukuona wewe mtolea ushauri kwenda kuzagia dawa, wewe ndiye ambao huna akili. Mwenye maradhi ya akili ye mwenyewe haitambui kwamba yeye una hiyo tofauti, una tafsiri hiyo. Na tofauti nyingine ni kwamba mwenye maradhi ya akili aweza kuwa hatari kwa watu wengine, lakini maradhi ya nafsi, mwenye maradhi ya nafsi tofauti yake ni kwamba yeye ahisi kwamba mimi nina punguani, nina kasoro, nina tatizo kadhaa fulani, na yeye hadhuru watu wengine, yeye mwenyewe tu ambao tatizo lile unahadhuru watu wengine. Hii yani tofauti kabisa ya kuweza mtu kutofautisha baina ya mtu ambao ni muwe wa akili yake na mtu ambao ni muwe wa nafsi yake. Kuna tofauti nyembamba, lakini aghlabu hushirikiana na huingiliana hama. Kwa hivyo kuwa haya ni maradhi kama maradhi mengine, yatakikana watu wayashughulikie kama sio kushughulikia maradhi ya mwili. Mwili una anuwai ya maradhi sampuli mbalimbali, na kila mara usikia kumezuka maina mapya ya maradhi, kila anuwai. Na akili namna hiyo hiyo, akili nayo namna hiyo hiyo, kuna anuwai za maradhi ya akili. Ndio Waswahili tukanena wazimu ni nta 40. Wazimu ni nta ngapi? 40. Waarabu kwambia aljununu fununu, wazimu una tandu nyingi sana, wewe za kuiona mwenyewe ni iko sawa, lakini watu wengine hukuona kwamba wewe una tofauti mahala fulani. Kwa hili ni jambo watu wengi huhangaika majumbani, mahali pengine, kwa sababu wana matatizo ya kiakili, na wenyewe kwanza hawafahamu, hawakubali. Na ukimtaia mtu mambo kama hayo, utakuwa na wewe ndiye ambao mwenye punguani. Wengine wana matatizo ya kinafsi, ya kisaikolojia, kani ni anuwai ya maradhi ambayo kama maradhi ya kiwiliwili yako aina nyingi, na maradhi ya akili, maradhi ya nafsi yako anuwai sampuli mbalimbali na aina nyingi nyingi. Ama katika sababu zimfanyazo mtu apate matatizo ya akili, maradhi ya akili, yani akili yake isiwe sawasawa, moja wapo ni kwa sababu ya wiratha, kurithi. Ikiwa mtu wazee wake wote ama mmoja katika wao una hilo tatizo, unalo tatizo, basi aghlabi na utakayekumzaa naye kwa sampuli fulani atazaliwa na zile genetic za kupata maradhi yale. Aweza akaishi mpaka akafa asipate, lakini ikitokea sababu ya yoyote kumsukasuka itaitokeza ile maradhi yaonekane na yeye. Mwani sababu hiyo ya wiratha ya kurithi. Nyingine ni matatizo ayapatao kijana wakati wa kuzawa, kule kutoka pale ambao ni jambo la muda mfupi, lakini pale ni mahala hasasi sana. Akichelewa tu kwa muda kadhaa kutoka, yaweza akili yake ikapata dosari kwa kule kuchelewa kutoka, kakosa hewa, na hewa yake alikipata kutoka mamake pale hutoka biza kukatika mpaka apate mwenyewe kwa Kupitia magambo yake. Akichelewa kutoka, akikosa hewa kwa muda mchache tu, sehemu za bongo lake zitaathirika. Kwa tazaliwa, akizaliwa amezaliwa na punguani ya kiakili. Pengine upata matatizo kule kule matumboni kabla wakati wa kutoka, kwa sababu ya madawa ambayo mamake ametumia, yani mambo mengi. Mimi si daktari, lakini hujaribu tu kuwafahamisha kwamba hili jambo liko na ni tatizo, na watu watakaojitahidi kuitibu wao wenyewe na kuwatibu watu wao, badala ya watu kukimbilia kwenda kunyang'anywa pesa kwa waganga ambao hawezi kumsaidia lolote lolote. Mtu kuondosha akiba yake kwa sababu ya mwanawe, huyu umesudiwa, huyu umerogwa, umepata kutekeleza majukumu yake. Akili yako pia kuna vitu kadhaa yazihitaji ziwemo ndani yake ndio iweze kufanya kazi kikamilifu. Na kadhalika kuna kubwa zaidi kwa sasa yao, jambo la kusikitisha, matatizo ya akili husababishwa na mukhadirat, uraibu. Uraibu, na hapa ndio kwenye shida. Kijana atakuta bangi mpaka roho na akili. Mzazi wako mwanangu, mwanangu, maskini na malaika, hataki kukubali, hataki kukiri kwamba ule mwane yale alionayo ni kwa sababu ya ulevi, sababu ya uraibu. Hataki kukubali kabisa. Ikiwa hakubali, hawezi kwenda kumtibu kabisa. Na wako watu na wayua kadhaa, mmoja mwanawe barobaro uko ndani miaka sasa, yeye ushishe hilo hilo kwa mwanangu alirogwa, Mungu wa haki alirogea mwanangu. Kijana matatizo yake kuvuta bangi mpaka amekuwa hawezi kustahimili tena, amenoke, ametoka katika zile vipimo. Kwa hiyo matatizo ya akili ni maradhi yapo na yana sababu zake na yana dawa zake pia. Kama sura ndio tutangulia kunena kwamba mara haya maradhi ni kama maradhi ya kiwiliwili. Kuna kitu wakuliwa hallucination, yani halwasa, Kiarabu kwa halwasa. Hiki ndicho kiwafanya watu waitakidi kwamba huu una sheitani ama unamzuka. Halwasa kwa Kiarabu wanena, hallucination kwa Kiingereza, ni mtu aweza kusikia sauti za watu kunena naye yeye, ama wale watu hunena, au aweza zaidi ya hapo akamuona mtu, yeye kamuona mtu haswa, ule mtu ule unena nami, ule ule ndeme, ule ulifanya utaka kunifanya yao, na hakuna chochote, hakuna sauti, hata hivyo kwa hivyo kifaa gani cha kurekodi pale hakitoshika, atashika upepo, lakini yeye aneni urongo. Mimi husikia bwana kwa masikio yangu bwana, sikuambiwa na mtu, umesikia mwenyewe, mimi mwenyewe nimemshuhudia, umuona. Hii ni matatizo ya akili. Hebu tukiri hilo, ni matatizo ya akili, na matatizo ya akili yana dawa zake. Lakini sasa wewe uketi nyumbani wampole, ndio mfanyie ruqya, ndio mfanyie Fatuma, ndio mfanyie hoyo, kama mambo gani haya? Kile amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tadawi ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa. Ruqya ina mahala pake. Na sasa ya ruqya imekuwa biashara, imekuwa ni biashara, imekuwa ni biashara. Ruqya aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni maneno mawili matatu ya dua fupi, mtu iombea mwenyewe, ama akiwa hawezi mwenyewe amwambie mtu niombea nami Mungu. Ndio swala aliyokuwa. Hakukuwa na watu maalumu, hawa ni professional, kazi yao ni ruqya, hawa ni yao. Haya ni mambo tu yamekuwa kwa yu, ni mbinu za udanganyifu na kulaghai watu. Sote tutanabahi, na watu hawawezi kuzungumza swali la ruqya kwa sababu hucha tangaa Qur'ani, hakuna kanusha Qur'ani, waiza ile namna itumiwao katika swali hili, namna wanavyotumia watu katika swali. Ruqya iko, ruqya ni kitu thabit kabisa, na Mtume alifundisha ruqya na yeye mwenyewe akiifanyia yeye, akiwafanyia na wajukuu zake, hakuna na ruqya, lakini si kwa namna hii ambayo yeye imekuwa ni mtaji wa biashara, ni mtaji wa kibiashara imekuwa. Kwa hivyo tutanabahi, ruqya na mahala pake na matatizo yake na masala yake, lakini kuna na matatizo ya akili, matatizo ya nafsi. Twendeni mahali ambapo kuna matibabu sahihi ya maradhi kama haya. Tusipotezeni mapesa, tusipotezeni watu wetu, watu wakakatikiwa na nyaka wako majumbani. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Aqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim al-barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.